BMG pamoja daima.
Malengo makuu ya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari waweze kuelewa masuala mazima ya haki za binadamu, utawala bora pamoja na demokrasia. Tunawajengea uwezo waandishi wa habari wa Alternative Media tukiwa na nia ya kutaka kwamba watakapokwenda kwenye maeneo yao basi wawe na weledi wa kuandika habari zinazohusiana na masuala hayo ya utawala bora, haki za binadamu na demokrasia, ambayo ni mambo muhimu katika kujenga maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo nia kubwa ni kuwajengea uwezo. Na haya mafunzo ni endelevu, kila wakati tutakapokuwa na nafasi, tutakapopata nafasi tutawafanyia hivyo. Maana yake mwandishi wa habari ni mwanafunzi wa kudumu. Mambo yanabadilika kila siku, mambo ni mapya, kwa hiyo lazima tuendane na wakati, lazima tuendane na mambo yanayojitokeza mara kwa mara.
Haki ni stahiki ambayo mtu anayo. Inaweza ikawa haki ya kisheria, kwa hiyo anayo haki hiyo kwa mjibu wa ile sheria. Inaweza ikawa haki ya kitamaduni, kwa hiyo mtu anakuwa na haki hiyo kwa sababu ya utamaduni wake ule. Anaweza akawa nayo haki moral, tunasema moral right, kwa sababu ya zile morals zake anazoziamini, kwa hiyo anakuwa na haki hiyo. Kwa hiyo haki ni stahiki anazokuwa nazo mtu, kutegemea ni aina gani ya haki. Ni haki ya kisheria, ni haki ya kiimani, ni haki ya kitamaduni, ni haki ya kijamii, ni haki ya kiuchumi, ni haki ya nini. Kwa hiyo hizo zote ni haki stahiki anayokuwa nayo mtu kwa mjibu wa sheria au kwa mjibu wa kile anachokiamini au kwa mjibu wa morals zake kama nilivyoeleza awali.
Niseme kwamba mafunzo haya ambayo yanahusu haki za binadamu kwangu ni manufaa makubwa, kwa sababu kwa sasa hivi sote tunafahamu kwamba umuhimu wa kuandika na kuripoti habari na makala zinazohusiana na haki za binadamu ni jambo ambalo linapewa kipaumbele, na ili uweze kuwa mwandishi mzuri wa aina hiyo ya uandishi wa habari zinazohusu haki za binadamu, lazima ufahamu sheria, taratibu, kanuni na hata katiba inayohusiana na masuala mbalimbali ya mamlaka zilizoko mfano nchini labda Tanzania, lazima ufahamu sheria, ufahamu miongozo mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo haya yananijengea uwezo ili mimi ninapokuwa nafanya kazi inayohusiana na masuala ya haki za binadamu, basi nijue kwamba napaswa kusimamia misingi ipi, kanuni zipi, sheria zipi, ili kuhakikisha kwamba kazi yangu inakuwa ya weledi, lakini pia yenye usawia inayoleta mabadiliko chanya katika jamii, kwa sababu haki za binadamu huleta matokeo chanya katika jamii.
Kiukweli sisi kama waandishi wa habari tunalo jukumu kubwa sana la kuisaidia jamii, kwa sababu katika maeneo yetu ambayo tunaishi wapo watu wengi wanapoteza haki zao kwa sababu pengine ya kutozifahamu au kufungwa na wigo mpana wa uelewa. Kwa mafunzo haya ambayo tunayapata hapa kwa hizi siku zote kutoka hapa Dodoma, naamini yatatusaidia kwenda kuwa chachu katika jamii yetu. Tukianzia makundi ya watoto, makundi ya kina mama, walemavu, ni watu ambao wanahitaji kusemewa na watu wa kuwasemea ni sisi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mafunzo yao kwanza yamenifanya nifahamu kwamba mwandishi wa habari ana nafasi gani katika kusimamia swala zima la haki za binadamu. Lakini je, haki za binadamu ni nini? Yote hayo tumeyafahamu. Kwa hiyo kuanzia hapo nitakuwa nafahamu mengi kuhusu haki za binadamu, na jamii ya Kahama sasa wajivunie kwamba kuna mtu ambaye anakuja kwa ajili ya makundi, kuwasaidia wamama, watoto ili haki zao ziweze kupatikana. Kuna watu wanadhulumiwa mashamba, kuna watu wanadhulumiwa mirathi. Hizo zote ni haki zao. Sasa tumefundishwa mambo ya kisheria, tunajua namna gani ya kwenda kuandika.
Nimefurahi kushiriki haya mafunzo ambayo wanazungumza masuala ya haki za binadamu, na kama unavyoangalia kwa mbele tunatarajia kwenda kwenye uchaguzi, na pia kwenye uchaguzi huwa kuna ukiukwaji wa haki za binadamu. Sasa sisi kama waandishi wa habari tumeweza kunolewa jinsi ya kuripoti habari bila kuegemea sehemu yoyote, na sisi waandishi wa habari bila kuvunja haki za binadamu. Kwa hiyo sasa haya mafunzo sisi kama waandishi wa habari au wamiliki wa mitandao ya kijamii yanatusaidia kuongeza weledi katika kuandika habari bila kukiuka taratibu za uandishi wa habari kulingana na kanuni na taratibu za nchi yetu.